Kuongea mpaka kapteni au labda tupate ruksa kwa viongozi wetu.
Sawa, mambo vipi? Lakini hata salamu sio Tanzania bwana, salamu kawaida. Kaka, kazi yako ni nzuri sana we bwana, we kipa mzuri. Habari za kambi, mambo yameendaje? Kule Uturuki ni tofauti na Tanzania, mazingira na nini?
Sisi tunashukuru tumeweza kufika salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kwenda katika nchi za watu mpaka unarudi tena katika nchi yenu, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya, unawaambiaje wa Tanzania na wana Simba sasa kuelekea Simba Day?
Tunachowaomba waje kwa wingi, waje kuona kikosi chao na wachezaji wao ambao walikopo wapya. Na imani Mungu akitusaidia tutaweza kufika katika siku ya Simba Day.
Matarajio ya Simba, unaionaje Simba ya msimu huu kulinganisha mazoezi na kempu mlioifanya nje ya nchi?
Mazingira ni mazuri, tunashukuru tumeweza kupewa nafasi ya kwenda Ulaya kufanya maandalizi yetu katika msimu wa 2018 2019. Kwa hiyo watarajie mazuri na tuombee dua tu, kwa sababu kila kitu ni kuombeana heri na mafanikio mema itakuja baadaye.
Dida, tunakushukuru sana.
Nasi pia tunawashukuru. Sina la kuongea zaidi, ni mechi za kujiandaa kutangaza kikosi na kutangaza wachezaji wapya. Na imani ni jambo zuri na tunawashukuru nao viongozi ambao waweza kuwezesha jambo hili, kutoa gharama zao, kufanya kila kitu, kuumiza akili zao, tufanye tukafika huko tulipofika na kuweza kurudi salama. Sio jambo rahisi, ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu, kwa sababu ukiangalia mtu kama unafanywa jambo kama hilo, kusema kweli ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwashukuru wale ambao waliweza kufanya jambo hili, na Mwenyezi Mungu atawazidishia pia.
Finally, kwa wana Simba una neno gani la kuambia?
Waje kwa wingi kutusupport kwa kweli ni timu yao.
Asante sana.